Kwa takriban wiki moja, mchekeshaji nchini Idris Sultan alikuwa kimya katika mitandao ya kijamii ambako mara nyingi kazi zake ndo huzifanyia huko, na hii ni kutokana na siku moja baada ya siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kumpongeza kwa staili ya aina yake kwa kuchukua picha yake na kuweka sura ya Mheshimiwa Rais, na yeye katika picha ambayo ilikuwa ya Mheshimiwa Rais akaweka sura yake. Hilo likapelekea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumwamuru ajisalimishe katika kituo cha polisi kwa sababu amemkosea heshima rais na tayari ana kesi ambayo ni ya kujifanya rais, yani impersonation, lakini pia kusambaza habari za uongo kwa mujibu wa kile ambacho wanasheria wake walisema. Sasa amekuwa kimya kwa kipindi hicho chote na leo amerejea mtandaoni rasmi akiweka picha ile ile iliyomweka katika matatizo, lakini hii akiweka picha ya penseli. Unajua anachomaanisha nini? Anamaanisha kile ambacho Alikiba alikisema wakati anamjibu Diamond baada ya kumwalika katika Wasafi Festival. Na hili ni tukio ambalo lilitokea the same day, siku ile ile ambayo Idris Sultan alipata huu msala. Kwa hiyo hakupata muda wa kucheza nalo, kwa sababu Idris unamjua amekuwa akiwatania sana mastaa hawa wawili, na hiyo ilikuwa ni siku nzuri pia ya kuweka komedi yake, lakini bahati mbaya akawa ameingia kwenye msala. Kwa hiyo leo Jumanne ameweza kuweka picha hii hapa ambayo unaiona hapa ikiwa ni mwili wake, lakini juu ameweka penseli, unaona, halafu akaweka tu emoji ya macho yameshangaa hivi. Mastaa kibao wamecomment hapa wakicheka, lakini pia wengi wamefurahi kuona kwamba he's back, na pengine ile kesi ashaizoea na akifahamu kwamba kila kitu kitakuwa vizuri. Basi ndio hivyo, welcome back. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.